So guys, this is Apostle Dan Mwema kama kawaida, the Apostle of Joy. So guys, cameraman unaweza onyesha barabara huko. Good. Wakati nimepita kwa hiyo barabara guys, nimepata hapa wamekuwa wakitengeneza hizi zinaitwa nduma. Okay? Cameraman karibia na feel uko mbali sana ndugu. Nduma ndio hii. So nikakuja nikauliza nikamshika sijakula. Mtoto akaingia kwa nyumba akatoa 20 bob. Na hii koroboi naona imeharibika. Hii koroboi ya kwamba nataka ako na 20 bob anataka kwenda kununua mafuta taa ili aweze kustudy usiku. Sasa nipee 10 bob, anunue mafuta ya 10 bob ya kwa hii koroboi ama hii taa. Then baadaye akaniambia ako na avocado. So akanipea avocado pia. Hiyo 20 bob twende tugawane. Lakini nikamwambia hapana, wewe baki na pesa, wacha niende na avocado. Si ndio? So guys, nikiangalia nyumba vile iko. Hii ndio nyumba watoto wanaishi. Nimeshangaa wakati nimeingia ndani, huyu mtoto nimemwachia 4000 maana alipita mtihani wangu. Of course I have to appreciate her act of kindness. Mtoto amelia and she has been so much emotional. Very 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 emotional. Nataka tu mwende muone nyumba. Na wacha niwaambie, wewe unatazama hii video hii. Wengine mmekuwa mkiishi kwa nyumba kama hii. Mama yao ndiye ameenda kutafuta kibarua. 2 days baada hajarudi. Nauliza baba, mtoto alianza tu kulia. So sitaki kwenda deep sana. So nyumba ndio hii guys. Unaona? Mtoto imagine hata bag ya shule hana. Vitabu ndio hizi. Anaikanga tu hapa kwa hii mfuko. Wana study, sasa anashinda anakanga hapa study. So nyumba ndio oneni ishi. Yaani hata nyumba nayo imekuwa more worse than ile yenye tumejenga juzi. Unaona? So guys, ona huko juu cameraman onyesha. Onyesha maji chini. Amelia, nimemwambia toka hapa alikuwa amepiga magoti. Nikamwambia asimame. Baada akaamua uketi chini. Cameraman, kuja kwa bedroom. So guys, uona nyumba ndio hii. Please naomba tu, naomba kwa heshima. I'm begging you. If God has allowed you to watch this video and you have even 10 bob, please kindly support tujenge vile tumejengea hiyo familia nyingine nyumba, tukasomesha watoto, tukawalipia school fees, mama huyo tukamwekea pesa kwa account asomeshe watoto wake. Kindly, hata kama ni 50 bob, 100, 200, 500, 1000 uko nayo, naomba namba ni 0791 86 33 mwisho ni 82, 0791 86 3382. Mimi jioni naenda kurudi hapa, najua Mungu ata provide, niwaletee tu hata kama ni mattress tu aki. Ona mtoto kama sasa kulala kwa baridi katoto kadogo. Please kama Mungu ameruhusu watch hii video, chochote uko nacho and I'm praying for you. Baba ukabariki mpendwa huyu ambaye anaenda kugusa kusimama na hii familia ili tuweze kujenga nyumba, tupate karo ya shule, tusomesha watoto. Baba, ninaomba kibali kwa